Sawa.
Tumeona Nandy kambless, mkataba umeisha.
Mimi ninavyojua Nandy na Yammy ilikuwa kitambo sana. Yammy yuko I think Ziki au nani?
Ziki, hiyo issue ya Ziki waga ni muda toka 2023.
Yes, yeah, Nandy tu alikuwa hajathibitisha tu. Hapa ni kama Nandy kathibitisha kwa sababu watu wamekuja kuwekeza zaidi yake na yeye alikuwa anaona kabisa anachotaka Yammy na hawa watu wanavyotaka kuwekeza, mimi siwezi kufika huko. Sasa tutaanza kuzinguana.
Alipe chama.
Nilipeni mimi hela yangu na yule anapenda pesa. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Yeye amelipwa hela yake ya uwekezaji. Baada ya kulipwa hela ya uwekezaji, ameridhika na hela ambayo kalipwa, kamwachia msanii.
Nasikia pia miongoni mwa kitu ambacho alikuwa Nandy alikuwa walimpa pia hela ya kumfanya Yammy bado aonekane kama yuko kwa Nandy ili aendelee ku maintain jina.
Yes. Yani wao walihofia kitu kimoja. Wakimchukua Yammy alafu wakajitangaza kwa sorry, kaondoka kwa Nandy. Walikuwa wanaitegemea brand ya Nandy iendelee kumbless Yammy. Unaona hizi brand zilivyo ndugu yangu. Wewe unamwona Mboso sasa hivi kaondoka WCB. Unamwona, unamsikia anafanya nini? Yaani hata watu kumzungumzia sasa wamzungumzie Mboso. Angalia ilivyokuwa na maajabu. Hizi brandi, hivi vivuli vya wasanii wakubwa ni vibaya sana. Huyu Ibra leo tunamzungumza, lakini Ibra anapata jeuri kwa sababu anafanya kazi. Akija kuondoka kwenye kivuli kile cha Harmonize, ataenda kupambana kivyake, ndio utakuja kuelewa nini maana wale Ziki wale kuitaka brand ya Nandy. So walivyomchukua wakamwambia Nandy, kwa sababu bado mapema. Tukisema tumemchukua, ile fan base yako yote namkataa. Ndio tafasiri yake. Yaani fan base ya Nandy ile itaanza kumkataa Yammy. So wakimkataa mapema na hajao mkubwa, tutakosa biashara. Kwa hiyo endelea kujifanya msanii wako, lakini sisi kumbe ni msanii wetu. Umeshanielewa? Na ndio maana nimeongea hata jana. Ibra ilikuwa sio muda sahihi hata kama unafanya vizuri kiasi gani. Umeshanielewa? Tuna ushahidi wa wasanii wengi ambao walikuwa na brandi kubwa kuliko Ibra. Alafu wametoka kwenye lebo kubwa kama WCB. Wamestruggle sana baada ya kutoka.
Hata tunaona hata Asake sasa hivi pia ameshuka Nigeria.
Nini?
Hata Asake naona ameshuka pia.
Baada ya kutoka Olamide. Bro, hivi vivuli vya hao watu tusivichukulie poa. Watu wametengeneza fan base kwa muda mrefu ambavyo vinawabeba wasanii. Umeshanielewa? Kina Kili na Chidi wako hapa walikuwa wanajua tayari washatoboa. Lakini kumbe walikuwa wanabebwa na hizi fan base za kina Alikiba na Harmonize. Leo hii tunaona kina Chidi na Kili.
Tena fanbase yao ya Alikiba ilikuwa ni kubwa zaidi.
Yes. So hizi lebo zina watu wengi, zinasapotiwa na mashabiki wengi. Ukiondoka maana yake ni kwamba wale watu wote ambao wako chini ya Harmonize wanakukataa. Sasa unaanza kutafuta mashabiki wapi?
Kwa watu pengine.
Na mimi labda nataka kuongezea hapo kwamba kuna mtu mmoja aliniuliza jana. Ibra anaweza kapotea au anauliza Ibra anaweza kapotea baada ya kutoka Konde Gang. Kwenye muziki Kasamalu inahitajika vitu viwili tu bro. Hivi talent na hela. Vitu hivi ukiwa msanii,
Kile ambacho kinahitajika sana hapo.
talent na hela. Kuna msanii ana talent hana hela. Kama Jay Melody talent yake imembeba. Sio, unaelewa? Lakini kuna msanii hana talent sana lakini ana hela.
Talent ndio imempa yeye.
Ana uwezo wa kutumia pesa yake akainvest kwenye muziki, akanunua collab, akatafuta wasanii waandishi wakali wakamwandikia ngoma, ushanielewa? Tayari sisi tunaanza kumuona anajua kumbe kuna watu wanamwandikia ila kupitia pesa yake. Kama huna pesa hakikisha una talent. Kama huna talent basi tafuta hela ili utumie hiyo hela kuinvest kwenye muziki. Kwa Ibra ana talent, Yammy ana talent. Talent ya Yammy ndio imewafanya wale watu waje kwa Nandy. Lakini sio kwamba Yammy alikuwa na hela, ila wale watu wamevutiwa na talent yake. Jay Melody leo watu wengi wanavutiwa na talent yake, ndio maana wanainvest kwake. The same kwa Marioo. Umeshanielewa? So Ibra ana talent kubwa sana. Wakimaliza na Harmonize, kama ataendelea na talent yake hii atafanya muziki wenye quality. Kuna wawekezaji watakuja wengine tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Kuna story iko behind ya Diamond na Marioo. Sijui kama umeisikia la kwamba wamekataana. Diamond amempunguza Marioo. Watu wanasema Diamond anamhofia Marioo kwa sababu ni new generation ambayo ina kasi sana. Wengine wanasema kukataana kwa hawa wawili ni kwa sababu ya usnitch. Yaani kuna kauli Marioo alizongea Diamond azisikia afu hazikumpendeza. So Diamond alimchana. That's why Diamond akashikwa na hasira akaamua kumvuta Jux na kumblaze kwa sababu anaona kabisa Jux hawezi kuwa mpinzani wangu kivyovyote vile. Hizi story mbili ziko kweli au kuna moja ambayo ina ukweli nyingine haina ukweli?
Amna, mimi ninachojua ni story za kupika tu. Unajua bwana, ukimzungumzia mtu kama Diamond, Diamond kashatengenezewa mabifu na watu wengi sana. Na obviously msanii akianza kufanya vizuri, waga lazima ahusishwe na Diamond. Kwa brand ya Diamond bro, hata uwe nani. Hii nikwambia hapa. Yaani brand ya Diamond hata uwe nani.
Yaani kwanza Diamond hana huo muda wa kuja kumkazia mtu kama Marioo. Yaani Marioo hawezi kufanya chochote kabisa kwenye brand kama Diamond. Hawezi. Marioo ambaye ana struggle kwenda international. Yaani leo hajaitishia brand ya Diamond. How? Yaani Marioo tu kwenda Kenya, yaani sehemu ambayo kaenda kufanya show ni Kenya tu. How? Uje utishie brand kama mtu kama Diamond? Mimi ningekuwa labda unaniambia labda mtu kama labda Harmonize at least, au labda hata Jux. Jux brand yake imekuwa kubwa bro. Anachukua tuzo sasa hivi mbele ya Diamond. Yaani Jux anachukua
Kwa sababu ya Diamond pia kuna namna Diamond sasa hivi kwenye muziki hajaamua kutikisa mabawa yake kwa sababu yuko busy na biashara.
muziki una ups and down bro. Huwezi kuwa consistent miaka yote. Wizkid leo unamsikia?
Bwana kapotea.
Lakini Wizkid anafanya muziki daily bro.
Sasa hivi ana upepo.
Simshanielewa? Ups and down zipo kwenye kazi yote, hata kwako my brother. Unaweza ukafanya interview mwezi mzima zikaenda, lakini kuna muda unafanya interview haziendi.
Au akili inatoka kabisa.
Au So hizo zipo ups and down. Kwa mimi kwa issue ya Marioo na Diamond ni uongo. Ushanielewa? Hakuna chochote Marioo anaweza kafanya kutishia brand ya Diamond. No way. Diamond yuko far bro. Yaani sasa hivi tunavyozungumza East Africa hakuna mtu ambaye labda tunaweza tukamtaja ana labda na upinzani na Diamond. Yaani anaweza kusogelea hata chochote. Nothing. Aya, mi Marioo utamtaja kwenye nini? Kama Marioo anafanya nini ambacho kinamtishia Diamond? Nini? Kitu gani? Muziki wa Marioo ni mzuri of course. Na hii ni generation hii. Umeshanielewa? Lakini mimi sioni kama muziki wa Marioo eti utishie brand ya Diamond. Hakuna. Kwa hizo ni stori za kutengeneza tu, watu kutafuta namna kutengeneza magomvi ambayo hayana msingi tu.
Okay. Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho kabisa. Stan, tunaona nani Marioo alitambulisha msanii. Nafikiri ikifika mwezi wa 9 Mario mwaka unakatika sasa. Tunabakisha mwaka kidogo tu atimize mwaka. Amefeli ama alikurupuka?
Ngoja mimi nikwambie kitu moja mwanangu. Hiki nataka niongee kwenye upande wa lebo. Alafu ndo utapata jibu hapo. Unaona hizi lebo hizi? Lebo zote ambazo unaona zimetengenezwa, hiki nakizungumza kabisa kutoka moyoni. Lebo zote, wasanii wote ambao wamefungua lebo, walianzisha lebo kwa intention mbili. Kwanza kutaka sifa, kujionyesha ni wakubwa. Pili kutaka kushindana na Diamond. Hiyo ichukue kutoka kwangu. Wasanii wote baada ya Diamond kufungua lebo, Alikiba ili kujionyesha yuko sawa na Diamond, afungue lebo. Harmonize kujionyesha na yeye anataka kuwa wakati anaondoka WCB, na mimi niko level yako. Ushaelewa? Na mimi nafungua kitu ambacho nafanya. The same kwa Rayvanny, ili nionekane ni mimi, nisionekane mimi mdogo, na mimi naanzisha lebo. The same kwa Nandy. Nandy alianza kupambanishwa na Zuchu. Akajitaka kuona ili nionekane mimi mkubwa kwa Zuchu nifanye nini? Nifanye kitu ambacho Zuchu hawezi kufanya. Akafungua lebo. The same kwa Marioo. Marioo alitaka kujionyesha na yuko kwenye A list ya wasanii wanaomiliki lebo. Lakini hizi lebo bro, watu wanaanzisha lebo hawana vision yoyote. Si mshanielewa? Marioo anaanzisha lebo kumsaini Stans. Lakini Marioo yeye mwenyewe anajitafuta. Unamwona Don Jazzy yule? Mem's Record, mimi ndo nasemaga ile ndio lebo namba 1 barani Afrika. Mem's Record ya Don Jazzy. Lakini yule jamaa baada ya kuanzisha lebo ili asimamie muziki vizuri, akaachana na masuala ya muziki.
Kajikita kwenye
Leo yeye anawatengeneza kina Rema wakubwa, kina Ayra Starr wakubwa.
kina Magic, kina Tiwa Savage kashatoa huko Bebelo.
Yeye wakubwa. Wakubwa. Umeshanielewa? Tofauti yake ni nini? Lebo hazina, kwanza lebo hazitengenezi pesa. Wasanii walioko kwenye lebo hawatengenezi pesa. Marioo sasa hivi anatafuta namna ya kujitafuta kupromote muziki wake. Ndio maana unaona daily anatoa muziki. Katoa album miezi mitano iliyopita, lakini leo Marioo tena katoa ngoma karibia 2-3 hapa katikati. Kwa sababu gani? Anajaribu kutafuta kiti chake na yeye, anajitafutia keki yake akae. Huwezi kupambana wewe umpambanie na msanii wako muende sawa, itakuwa ni uongo. Kwa Marioo ni kama alichukua mzigo ambao unamzidi. Yaani huo ndio ukweli. Haikuwa sio muda sahihi kwa Marioo kuanzisha lebo.
Watu wangesema akamshirikisha tu underground nini?
Amsupport tu, asiseme ni msanii wangu. Akusema ni msanii wako, na maana ule msanii kwa chochote utakachofanya kinatakiwa Marioo ahusike. Marioo atoe hela ya avae, Marioo atoe sehemu ndogo aishi, Marioo atoe hela ya video na wakati anahangaika na video, Marioo atoe kila kitu, amnunulie gari. Je, kafika level hizo za kumsimamia msanii hivyo, kumfanyia promo, kumtafutia makolabo, yeye anatafuta kolabo, amtafutia na msanii wake. Kwa vitu vingine wasanii wetu wanajipa mizigo ambayo haina maana. Na ndio maana unaona sasa hivi maji yameanza kujitenga na mafuta, lebo nyingi zimeanza kushuka, kukufa. Ushanielewa? Konde Gang leo tunazungumza hapa, msanii kashaondoka, na maana hakuna lebo tena. Next level leo hakuna lebo tena.
Msanii kapokonya mpaka account ya Insta.
The African Princess leo hakuna lebo tena. Hiyo ya Stans Bad Boys sio nini ya Marioo, unaona haifanyi, haiko active. So umeshanielewa? Kwa hiyo wasanii wetu walianzisha lebo kwa sifa, Hawakuanzisha lebo kufanya biashara, hawakuanzisha lebo kusaidia vijana, bali walianzisha lebo kwa sababu ya kujionyesha nao ni wakubwa. Bad thing. Na ndio maana kinachotokea sasa hivi tunajaribu kuua talent ambazo hazina sababu. Wale vijana kina Stan wana talent kubwa sana, tunaziua. Kuna Mac Voice walikuwa na talent, ningemwacha kwa Chege tu, lakini leo tumsikii. The same ukienda hata Kings Music, hakuna chochote kinafanyika.
Kina K2 Vanilla anajipambania. Tommy Flavour, one of the talent artists.
Yes, unaona unachozungumza mimi. So ukiangalia watu wengi wa kuanzisha lebo ili kufanya biashara na kusaidia vijana, walianzisha lebo kwa ajili ya sababu zao wenyewe wanazozijua.
Compete na kina Diamond.
Yeah, kwa compete tu, kujionyesha na mimi mkubwa, sifa na vitu kama hivyo. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza nikakitolea maoni yangu kuhusu masuala ya lebo.
Mimi my brother nimemaliza kwa leo, nashukuru kwa time yako my brother Armando.
Shukrani sana mwanangu Kasamali. Tutakutana next time my brother. Picture.
Sasa bana, hayo ni maoni ya my brother pa Elmandro kuhusu rumors zinazoendelea ama jambo ambalo linaendelea kwa Ibra, lakini pia wasanii kumiliki labels, kushindana na Diamond. So ameweza kufunguka vitu mbalimbali. So niambie hapo chini kwenye comment, mzee wa Cup aendelee kupiga bakora zake. Mimi naitwa Kasamal.